Wameitaka serikali kufuta basari na kuelekeza fedha hizo kwenye elimu ya bure kwa wote. Mwenyekiti wa Alekas Charity Group Muiruri Macharia amesema ni aibu watoto kufukuzwa shuleni kwa sababu ya kukosa karo, wakisisitiza kuwa elimu ni haki ya kila mtoto. Aidha, Mary Ekiru wa Victor's Children's Home amesema kuwa watoto mayatima hawapati msaada wa basari. Wanaharakati hawa walitoa chakula, nguo na waliwalipia karo baadhi ya wanafunzi.
Omba hiyo basari iweze kuondolewa, masomo ikuwe ya bure kama venye Kibaki alikuwa anafanya, ndio watoto hata wa Children's Home wote wapate elimu, ikuwe naweza support tu ikuwe elimu ya bure.
Mi kwangu naunga mkono hiyo motion ya serikali ya kusema mambo ya basari ipigwe marufuku juu watoto wengi yatima hawawezi saidika ikiendelea hivyo, na ningeomba serikali kama hivyo inasema inaweza simamia kutoka chini hadi juu, masomo ikuwe ni ya bure. Ningeomba ikuwe ya bure kabisa, na mambo ya basari iachanwe nayo juu hata basari wakati serikali inapeana haiwezi fikia hawa watoto yatima, inapeanagwa kulingana na vile mnajuana na mtu ama kama wewe ni rafiki ya mtu.
Mi naliunga mkono 100% juu hawa watoto wengi wao kupata hiyo basari ita take long juu hawajuani na ma MCA wengi, na basari siku hizi inaenda na venye wamejuana.
Mimi naunga hilo swala mkono kabisa, kwa sababu hata hizo basari hazijakuwa zikifikia kila mtoto ambaye ako na sana sana zinaenda kwa wale watu ama kwa watu jinsi ambavyo wanajuana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hivyo kama inaweza ondolewa mpango wa basari na ufanywe kuwa masomo yote yakuwe free kutoka darasa masomo ya chekechea mpaka kule juu university, kama inaweza kufanywa kuwa free yote, then kila mtoto anaweza kuwa akifaidika kuliko vile ambavyo watu walikuwa wanapata bursaries wachache.
Mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine.